Hebu waambie vijana namna gani. Tulikuwa na washauri tupambane, hakuna kitu kitabu kama Simba na Yanga. Ukifungwa na Yanga ni tatizo, Yanga akifungwa na Simba ni tatizo. Kwa hiyo ni swala la kwamba na wao watambue wanabeba mzigo mkuu na watu. Mimi nakumbuka wakati ule nafundisha, tulicheza na Yanga wakatufunga, tulifungwa Simba si goli 3 si goli ngapi, goli 3 kitu kama hivi. Baada ya kufungwa mpira unaisha tu, kuna mtu alitoka alikuli alipo akaenda jitumbukiza kwenye boila la mafuta kafa Nzega kwa maumivu, yani atarudi vipi nyumbani naye kafungwa? Kwa maana hiyo watu wanaumia wengi kama simu zao hazifanyi vizuri. Sasa ni swala tu la viongozi watambue mpira bwana unahitaji ufundi tena wa kutosha, unahitaji elimu ya kutosha. Sasa hata wachezaji wetu wengine washakata tamaa, wazuri lakini watu wako hawana nini.
Pengine wanakata tamaa kutokana na hiki kitu ambacho labda wanakiona, ama pia wanakata tamaa kutokana na kwamba nao, kwa sababu pia kuna namna kama pia baadhi ya makocha hata wake zao wenyewe, nimekuwa nikizungumza nao, malalamiko ni mengi sana kwa wachezaji kwamba wachezaji kuna namna pia kama nao ni wavivu, kuna muda wa mazoezi sana.
Ndio narudia, huyu mchezaji lazima umuelimishe, elimu yao ya kufikiri ya kujua ndogo. Sasa lazima umuelimishe ajue yeye nafasi aliyokuwa nayo, elimu aliyokuwa nayo. Kuna watu madaktari, kuna watu maprofesa, kuna watu mabrigedia. Lakini wewe umesoma umefika wapi? Pengine hata darasa la 7 hujamaliza. Sasa lakini Mungu kakupa uwezo wa kucheza nini? Mpira. Cheza sasa, fuatilia taratibu. Sasa nao unataka ulinge ubembelezwe. Zamani ilikuwa mchezaji tuna kocha, nilikuwa na kocha mimi, kocha alikuwa nani? Si Kamara ule si nani? Anakuja anasema Kibareni twende wapi? Twende tuwatembelee wachezaji usiku. Tunatoka mimi na kocha ule na gari tunakwenda nyumba hadi nyumba, sisi tunawajua. Ukifika nyumba fulani pengine ilikuwa saa 3. Kwenda pale mchezaji hayupo. Familia yake ipo lakini yeye hayupo. Sasa asubuhi wanakuja utakuta mmeenda nyumba kama 5, 6, 7, 8, watu hawapo majumbani wakati ule ambapo unajua wewe unapumzika. Akasema nyie watu wabaya wajinga, utakaje nje ya nyumba yako saa 3? Lazima uwepo kwa kutunza afya yako, unapumzika na akili inajijenga. Kwa hiyo sasa hivi wanatakiwa hata wachezaji waelimishwe. Sasa huyu kocha mgeni alilomleta anaweza kumuelimisha nani? Na pengine lugha hazielewani.
Ili swala la wachezaji kuwa ndani ya nyumba zao kwa sasa hivi, sasa kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusu wachezaji, kwa maana kuwa wanafanya vitendo ambavyo pengine vinaweza vikaja kuwaathiri katika future ya mchezo wao wa mpira wa miguu na timu zao kwa ujumla. Wamekuwa wakifanya starehe kwa kiasi kikubwa sana. Nini rai yako kama legendari, kama kocha, kama mwalimu ambaye unaitizamia future ya vijana hapo baadaye?
Kikubwa hawa vijana lazima wajitambue. Lazima wajitambue. Kadi wanavyolala wageni wanakuja kucheza, wanaziba nafasi zao. Kwa hiyo wale wazawa kama wapo wananisikia, wajitume ipasavyo. Leo napiga kelele hatuna striker Simba, hatuna striker sijui, hatuna striker, si kujifunza. Sasa kwa nini basi wewe kwenye mazoezi unafanya hivyo? Kwa nini wewe striker yuko mmoja tu bwana? Haiwezekani. Sasa ni swala la kupata mtu wa kuelimisha. Ukiwategemea wachezaji wanajitambua wenyewe, si kweli. Lazima awepo mtu wa kuelimisha. Sasa wa kuelimisha nani? Meneja kama yumo, nani? Kocha mwenyewe. Sasa kocha hawezi kuja kukuelimisha wewe kwamba nikwambia kocha aliniambia tuwapitie wachezaji majumbani. Na kweli unapita majumbani wachezaji hawapo. Saa 3, saa 4 hawajarudi majumbani kwao. Tena wakati wa wachezaji wanalipwa mapesa mengi. Sasa lazima elimu tu ya kuelimisha hawa vijana, tena sio hawa nini tu, vijana lazima wajitambue. Mpira sasa hivi ni ajira kubwa. Kinachotakiwa ni wao kujiweka sawa, kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu wanazopewa. Mwalimu mzawa anaweza akakwambia hayo, lakini mgeni hawezi kuja kusema. Wakati mwingine mkimia mazoezi kaenda nyumbani kwake.
Basi amekuja anabaki yeye, nyinyi mnabaki peke yenu. Lakini huyu mwingine mzawa anaweza akakuita kibadeni, njoo bwana, wewe mbona sasa hivi tunaona spidi yako inapungua? Mzawa huyo mtu mwingine yupo karibu na timu anakwambia, bwana, mbona mechi tunaona hujacheza? Na mimi nikija kukumbuka nitasema kweli mechi hii mimi sikucheza vizuri kwa sababu nilitega mazoezi siku mbili siku tatu. Kwa hiyo ni vitu lazima awepo mtu wa kuweza kusaidia kuwahamasisha hawa vijana wastuke, waone kwamba ajira yao ni mpira. Zamani sisi ajira yetu unafanya kazi kwenye ofisi, mpirani unakuja baada ya kazi.
Na hela ambayo unalipwa ya hela ya timu ni posho tu.
Hata posho tu, lakini unalipwa mshahara wapi? Ofisini. Mshahara ofisini wakati huo unapata labda 5,000, 3,000, 6,000, wala kukua mpaka 9,000. Hakukuwa na hela nyingi sana za kunini. Lakini
Lakini sasa hivi vijana lipo mamilioni mapesa.
sasa ndio nawaomba waitumie nafasi vizuri, wasiachie kwa watu wengine, wapambane, wasikilize mwalimu anataka kitu gani. Na mpira nakwambia ni lazima we mwenyewe ujitume.
Sawa. Mzee wangu, mimi nataka nikurudishe katika mechi ya Simba na ya Yanga, mechi ambayo imepiga magoli 3. Ilikuwaje? Tuelezee scenario ilikuwaje? Waelezee watu wa Kings Media kuelewa.
Ile ni mwaka 77. Tulipocheza mechi moja, ilikuwa mechi ligi hiyo manake. Sasa siku hiyo tumekwenda kiwanjani, tumekwenda watazama Yanga. Sisi tulikuwa kambi yetu Kibaha. Yanga wanacheza katikati ya nini? Kucheza wakawapiga watu si goli 3 au 4, sikumbuki sawa sawa. Sasa mpira unamalizika, tunatoka, mashabiki ya Yanga wana mechi inayofuata ndo tutacheza Simba na Yanga. Mashabiki wakaanza kutuzomea, wanakuja, bado nyinyi kesho kutwa, bado nyinyi kesho kutwa. Mechi ilikuwa bado siku mbili tatu tunakutana. Sasa sisi tulichofanya tukaambia, mimi nawaambia wenzangu wale, bwana twenze tu ni kambini sasa hivi. Na basi tulipotoka hapa nini kambi wapi Kibaha. Kocha Samslov anaitwa, yeye alikuwa ndio mgeni, ndio mechi yake ya kwanza ya dabi tutakayocheza. Sasa tulipotoka kufika Kibaha saa moja moja kiza, tukasema kocha tusubiri kidogo. Tukawaambia wachezaji twendeni mazoezini, tukafanya mazoezi. Mechi si baada ya siku tatu, twendeni, ikiwa hii nafasi tusiache bure, twendeni mazoezini. Tukatoka na gari, mtaa hakuna gari zetu, tulikuwa na gari ndogo ndogo, watu wengi wanazo, wakaziweka kiwanjani, wanamulika kiwanjani, watu wanafanya mbio, fanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga. Nikikumbuka yale maneno matusi wanatuambia, nikasema tupambane. Sasa kitu nilichokifanya sio kwamba sina jua kwamba ukifanya jambo watu watakutambua likiwa zuri, hata likiwa baya watatambua. Kwa hiyo nilikuwa nasema ngoja safari nipambane. Lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde. Wala sikuwa nataka mimi lazima nipate goli 3 peke yangu. Tushinde ile mechi tuwafunge Yanga. Kweli siku imefika kwenda kiwanjani kupambana, na sasa Mungu aliniambia tupambana. Kupambana dakika kama sijui ngapi, 10, 15, mimi nikatia goli la kwanza. Watu wakasimama. Tukacheza cheza, mtu mwingine akafunga goli la pili. Kwenda kwenda mtu mimi mwenyewe nikaja nikafunga goli ilikuwa la pili, mtu akifunga la pili, mimi nikafunga la tatu katika yale magoli 6. Nikapata goli la tatu na la mwisho nilifunga mimi. Kwa maana hiyo ni kwamba tulipambana tena 6-0, sio kwa nini, kila mmoja alikuwa anataka kuona yale matusi, maneno waliotuambia ile siku ambayo tunatoka kuwatizama wao wanacheza. Kwa hiyo sisi tukapata nafasi ya kulipishia hiyo
Kwa hiyo zile 6 ambazo mliwafunga mwaka 77 ni kutokana na dharau na kejeli ambazo mashabiki wa Yanga walizionyesha.
kwetu sisi, na sisi tukasema ngoja tutawashikisha adabu hao. Yaani mpira mkijipanga sawa sawa, kwani una shida?
Kuna namna mlikuwa mnaingia kwenye ile mechi, mlikuwa mnacheza kwa aina mbili. Kwanza tupate matokeo, lakini pia tutoe somo kwa wapinzani.
Tena sio wewe ukimfunga Yanga Sema siku hizi tu imebadilika. Zamani ukimfunga Yanga wewe utakuwa bingwa mwaka mzima, utakuwa mfalme mwaka mzima. Ukimfunga
Magoli 6.
hata goli moja tu ukifunga tu, ukitoka wewe mshindi katika mechi ya Simba na Yanga, wewe unatamba mpaka mwakani mtakapokutana tena. Na kawaida zamani huko nyuma ilikuwa mnakutana mwaka mara ngapi? Mara moja. Hamchezi tena kurudiana rudiana mechi hii, mashindano haya. Ilikuwa hata kwenye mashindano mnakwepana.
Sasa hivi dabi zimekuwa nyingi sana.
Kwa zingine hazina maana. Zingine hazina maana.
Tokea mwaka 77 mpaka hivi sasa hakuna hata mmoja aliyevunja rekodi yako. Kuna moja kati ya watu ambao walikuwa alikuwa anakaribia kufika lakini hakuweza kabisa. Na moja kati ya kauli ambayo ulisikika ukizungumza kwamba ukitaka mtu yote kufunga magoli 3 basi ni lazima aje kwako, aje Chanika.
Si niombe ile mimi sina sasa hivi ile kama ngao kama nini anacho nani? Sinacho mimi. Kwa hiyo ukitaka mimi nikiachie hivi siwezi. Kwa hiyo lazima utafute wewe sasa uje unione bwana Kibadeni. Hebu tuache na mimi niachie kidogo, nataka nionyeshe jambo langu. Ili mradi mimi niridhie. Lakini sitoridhia sasa hivi mpaka mtu aje. Na nakwambia hawezekani Simba wa Yanga kufunga goli 3 bila mtu hajapita kwangu mimi. Haiwezekani.
Mzee wangu, hakuna yoyote atakayefunga magoli 3 kama hajaja Chanika.
Hakuna. Mmoja moja sita zitafika. Huyu kafunga moja, yule kafunga moja, mwingine kafunga mbili, mwingine sio tatu. Hata yule unaniambia mechi gani sijui, kuna mtu alikuwa apige penalty. Kwani akili ilikuwa yake? Kwa nini ya kwenda kuchukua ule mpira? Sasa asiseme kuna vitu ambavyo vingine lazima watu wapambane. Mimi sikubali. Sasa hivi bado najisikia raha, mwaka wa ngapi sasa, wa 40 na kitu hawajafika kwenye rekodi yangu.
Kuna namna pia unaona kama vijana bado hawajafika kwenye ubora ambao uko nao, kwa sababu ukisema mwaka 77 mpaka sasa hivi mwaka 2026 ni mtoto kazaliwa, kakua, kazeeka mpaka sasa hivi. Kuna namna kama bado unaona kabisa kwamba hawa vijana wazawa bado hawajakuletea ule ubora ambao unaotaka, lakini pia hata wa kigeni
Si mzawa tu, hata mgeni aje hawezi kufunga hizo goli 6 3 akazifunga yeye dabi, mimi nikiwa hai.
unataka waje.
Aje aniambie Kibadeni, nimekuja bwana. Bwana naomba unisaidie. Hebu niachie basi nifanye. Mimi roho nitaiachia, nitaambia nenda kafunga.
Bwana, kuna Mei 3 kuna mechi ya Simba na Yanga. Pengine Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakaribia kuvunja rekodi ya mzee wangu King Kibadeni Mputa. Lakini neno ni moja tu, ili uweze kufunga magoli 3 katika dabi ya Kariakoo ni lazima uje Chanika, uje kukutana na mzee King Kibadeni Mputa. Kuna Mei 3 kuna mechi kati ya Simba na Yanga kama ambavyo nimekuambia awali. Pengine ni wakati sahihi sasa wa wachezaji kuja bwana. Kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Pacome Zouzoua, lakini pia kina Seleman Gomez kuja bwana. Bwana mzee wetu, sisi tunataka tufunge angalau magoli 3. Wachezaji wako wa Simba, wachezaji wako wa Yanga, angalau ufunge magoli 3. Tutoke hapo mzee wangu. Nataka tu.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.